Nawapa kichwa cha mada. Kichwa cha mada kinasema hivi: kwa nini Waislamu matatizo yanatukabili usiku na mchana? Shida na magumu ya kimaisha inatukabili usiku na mchana. Uzito wa kuendesha mambo yetu ya kimaisha inatukabili usiku na mchana. Ni kwa nini wadada zetu wanashindwa kuolewa na wale waliobahatika kuolewa hawabaki muda mrefu katika uchumba wao? Ni kwa nini maradhi yanayotukumba tunatumia dawa ya kutoa maradhi yetu, lakini maradhi haiishi, inabaki pale pale? Nini inayojificha mpaka haya yote yatukabili yasiondoki? Kuna nini hapa? Kuna watu wanatafuta kazi mpaka leo wanakosa, hali ya kuwa nguvu ya kutumika wanayo, akili ya kufanya kazi wanayo, lakini kazi haipatikani. Nini inayojificha? Kuna watu wenye kuwa na makazi, alhamdulillah, lakini shughuli zao za kazi hazileti tija. Anatumia akili nyingi na nguvu nyingi, lakini pato ndogo. Nini inayojificha hapa? Na tatizo hili sio hapa tu, mikoa yote ambako tumetembea matatizo ni haya haya, na sio katika hii nchi ya Tanzania tu, nchi mbalimbali za Kiafrika matatizo ni haya haya. Kuna nini kinachojificha katika jamii ya Kiislamu mpaka magumu haya yote yatukabili? Hiyo ndio mada yangu. Najua kwako itakuwa ni zawadi, kwa sababu baada ya kumaliza utakuwa umepata njia ya kutokea, ili uachane na matatizo kama hayo, uelekee katika mbadilisho wa maisha, na inawezekana insha Allah maisha yako yataweza kubadilika kwa kule kufuata hiki ambacho nitakuwa nimekufahamisha, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likulli shay'in tariqun wa tariqul jannati al-ilm, kila kitu kiko na njia yake, na njia ya kutokea kwa Muislamu itakayomfalia Muislamu abahatike kuingia peponi ni elimu. Hii elimu ndio kwangu itakuwa kwako zawadi, ili upate mwelekeo. Tuseme insha Allah. Nikiingia katika mada yangu, naomba unipe masikio Muislamu. Kama ulikuwa na fikra ambazo ziko nje kidogo, basi uzikokote zibakie hapa msikitini, ili kile nitakachokiongea ukielewe, kiingia akilini mwako na ukifanyie kazi insha Allah. Mtume Muhammad anasema, man la yahtamma bi amri almuslimina falaysa minni, asiyeshughulikia yale niliyokuja nayo haiko miongoni mwa Waislamu. Ni hasara katika hasara. Alichokuja nacho Mtume Muhammad ni kitu gani? Ni elimu. Ndio Uislamu wetu huu. Usipoushughulikia, Mtume anasema unakuwa umetoka miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo kuna hasara na kuna mabalaa na kuna mazito na magumu ya hapa na pale kwa kule kupuuzia maneno ya Mtume Muhammad. Na ndio sababu nataka niwaoneshe moja katika magumu na matatizo ya kule kupuuzia maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema likulli shay'in tariqun wa tariqul jannati al-ilm, kila kitu kiko na njia yake, na njia ya Muislamu kuongokewa kuingia peponi ni elimu ya Kiislamu. Sasa usipopata maneno ya Bwana Mtume, magumu yatatukumba katika kila nyanja. Sasa sikiliza Mtume alivyopata utume, na ndio mada yangu inaanzia hapo, na hapo ndiko kunaposimamia matatizo yote ya maisha yetu yote, mwanzo tungali hai na baada ya kufa kwetu. Alipokuwa katika pango la Jabal Hira, Bwana Mtume Muhammad, Mungu akamwambia Jibril, teremka kwa Muhammad ukampe utume. Jibril alipoteremka kwa Mtume Muhammad, alitumia ishara tatu kwa Mtume. Ishara ya kwanza alifika akamminya. Ishara ya pili akamwambia asome. Ishara ya tatu akamsomesha baada ya Mtume kusema sijui kusoma. Hizo ndizo ishara tatu ambazo Jibril kutoka kwa Allah aliashiria kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa ishara zote hizi kwa leo sintaweza kuzizungumzia kwa sababu kila ishara ina elimu yake mpana sana, ina mlango wake mpana sana, lakini nalenga ishara ya tatu. Alipomwambia asome akasema hajui kusoma, kisha akamsomesha. Nini alimsomesha? Jibril akamwambia Mtume Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba, amemuumba mwanadamu katika tone la manii.
Aya zangu mbili hizi ndizo zinazosimama katika mada yangu ambayo ni zawadi ninayowaachia. Soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Kwa nini? Kwa sababu amemuumba mwanadamu katika toni la manii. Maulamaa wakaikaa chini, wakafanya utafiti, wakagundua kama pale ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuumba mwanadamu katika toni la manii ni pale ambako baba na mama wanafanya tendo la ndoa. Hapo ndipo Mungu anatolea, anamuumba kiumbe kwa kutolea katika tendo la ndoa, manii kutoka kwa baba kuingia kwa mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wakati huo hatua 2 3, mita 2 3, kuna mashaitani wako pembeni pale wanawatizama mnachokuwa mnafanya. Malengo ya yale mashaitani ni nini? Ni kutaka kuingia katika ile mbegu ya baba kutoka kwenye mgongo, kuingia katika ufuko wa uzazi kwa mama, na mwanya huyo utapatikana kwa wao kuingia kama baba na mama walighafilika kutumia elimu iliyotufundisha Mtume Muhammad. Mtume akatufundisha nini? Wakati huo Mtume alisema tufanye nini ili mashaitani yasije kupenya pale yakaingia yakaenda kuathiri mtoto. Mtume akasema bismillahi allahumma janibna shaitani wa janibi shaitani mara sakta. Katika sisi hapa najua hapa kila mmoja yuko na mke na kila mmoja amekwisha zaa. Kuna mwenye yuko na mtoto mmoja, kuna mwenye yuko na watoto wawili, kuna mwenye yuko na watoto 5, 10. Swali, huwa tunasoma dua hiyo tunapokuwa katika wakati ule wa kufanya tendo la ndoa na wake zetu? Karibu wote huwa wanasahau, awe mama anasahau kutamka, awe baba anasahau kutamka. Na Mtume anasema atakayeghafilika kusoma dua hiyo, mwanya unapatikana mashaitani kuingia katika mbegu ya baba. Baba tu maji inapomtoka kwa kuingia katika ufuko wa uzazi, basi mashaitani yanakuwa yanaingia. Inawezekana mashaitani 3 au 5 au 10, yote yanaingia katika mbegu ya baba kwa kuingia kwa mama. Sikiliza kinachotokea, ndio uone asili yetu sisi inatokea wapi Uislamu. Mbegu inapoingia inaingia na mashaitani. Wakati umeghafilika kutamka dua kama alivyotufundisha Mtume Muhammad, hasara yake mashaitani yanaingia, yanajidevelope muda wa miezi 4. Mtume anasema siku 40 Mwenyezi Mungu anaifanya ni kimajimaji. Siku 40 Mwenyezi Mungu anaifanya kidamdamu. Siku 40 Mwenyezi Mungu anaifanya kinyamanyama, anatia mishipa, anatia mifupa, anakamilisha viungo, anakamata roho yake, anampulizia, anakuwa mwanadamu kamili mwenye kuenea viungo. Yale mashaitani yale, namna mtu alivyokuwa anajidevelope, Wafaransa wanasema la development humaine de l'embryologie, namna mwanadamu anavyokuwa anatengenezwa na Allah, anatengenezwa, anajidevelope mle kiasi cha siku miezi 4 mpaka anatokea kuwa mwanadamu kamili. Kila inapojidevelope iko na mashaitani, na viungo vikikamilika, yale mashaitani yanachagua kiungo gani, kila kimoja kitaishi katika kiungo gani. Kuna kimoja kinasema tayari viungo vimeenea, mimi napendelea niishi kwenye bega. Mwingine atasema mimi nataka niishi kwenye mkono. Mwingine atasema mimi nataka niishi kwenye mishipa ya uume. Mwingine anasema mimi nataka niishi kwenye kitanga cha mkono. Mwingine anasema mimi nataka niishi kwenye kitovu. Mwingine mimi nataka niishi kwenye kiuno. Kila kimoja kinachagua kiungo ambako kitaenda kuishi. Mtume anasema hivi, mashaitani yanazunguka kwenye mwili kama vile damu inavyozunguka kwenye mishipa. Na hiyo ni matatizo makubwa kwa kule kusahau kutamka. Alafu mtoto anazaliwa. Mtume anasema hivi, mtoto atakapozaliwa, ala ala, fanyeni iwezekanavyo, akifikisha siku 7 mfanyieni mtoto dua ya hakika. Akiwa ni mtoto mwanaume amezaliwa, patolewe sadaka ya mbuzi 2 ili ipigwe dua ya hakika kwa mtoto. Kama ni mtoto mwanamke amezaliwa, itolewe sadaka ya mbuzi 1, ipigwe dua ya hakika. Malengo ya hiyo dua ya hakika ni kutaka kuvunja nguvu za mashaitani ambazo mtoto amezaliwa nayo. Kinyume chake, wasipofanya hivyo, mtoto ataathirika, atakomaa na mashaitani yale mpaka ukubwani. Matokeo yake sasa ndio kama haya tunayokuwa tunafikia. Wallahi wabillahi, Waislamu tunakabiliwa na matatizo ya mashaitani kwa mazingira ya kuzaliwa vibaya, na wale wenye kutuua ni wale wazee wetu waliotuzaa. Wametuzaa kwa mazingira gani? Ndio sababu niliwatangulizia mbele kwamba kwa kule kupuuzia maneno ya Bwana Mtume Muhammad, tunaathirika kiasi kikubwa mpaka mambo mengi yanakuwa haiendelei. Sasa sikiliza matokeo. Wewe na mimi tuishakuwa na watoto 3, 4, 5. Je, tuishaka wafanzia dua ya hakika? Kama ni watoto 10 haujawafanzia dua ya hakika, leo ukiamua kuwafanzia dua ya hakika wale watoto 10 kama wote ni wanaume, manake ni mbuzi 20, kwa sababu kila mtoto mmoja mwanaume ni mbuzi 2. Leo ukitaka uifanye utaviwezea wapi? Kwa sababu wanakuwa wengi. Kama ni mtoto mwanaume, mwanamke ni mbuzi moja. Hatufanyi hivyo. Sunna hii ya Bwana Mtume tunaitupilia mbali, wala hatuifanyi, na kule kutokuifanya tunakuwa tunaathiri watoto. Magumu yanatukumba. Leo kila mtu anakuwa analia. Leo kila mtu ana magumu yake ya kimaisha. Ukiuliza hapa katika sisi wote tumezunguka hapa, nani tajiri? Wallahi ni wakubahatisha. Akiwa tajiri katika sisi ni wakubahatisha, labda ni mmoja au wawili au asiwepo kabisa. Kwa nini hivi? Uislamu wetu ndio ulituambia kwamba jamani, msiwe matajiri. Maisha yetu yanabakia chini kwa chini, na sio sisi na wazee wetu waliotuzaa maisha yao ilikuwa hivyo hivyo, na wale waliozaa wazee wao maisha yao ilikuwa hivyo hivyo. Kuna nini hapa? Ni mazingira ya kuzaliwa. Baba na mama wanapofanya tendo la ndoa, kwa kule kupuuzia maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad, ni neno ndogo, ni maneno madogo sana. Mtume kafundisha watu waseme, ni maneno madogo, lakini yana uzito wake mkubwa. Lakini kwa kule kuyapuuzia yanaleta madhara makubwa ambayo tulikuwa hatutegemei. Dua la hakika haifanyiki na tunabaki na mazingira ya mashaitani usiku na mchana. Tembea uwezavyo Muislamu, mashaitani yanakuzunguka mwili mzima. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira ya kuzaliwa kwako. Kama ni kishaitani kimoja kilisema, jamani, mimi naamua kuishi kwenye kitanda cha mikono. Ndio wale watu ambao anatafuta maisha yake usiku na mchana. Akipata pesa za kutosha, anaamua kusema kufanya mradi fulani, kunazalika matatizo, pesa inaisha kabla hajafika kwenye mradi wake. Kuna vingine vimeamua kwenda kuishi kwenye mishipa ya uume. Kuna wengine hapa wanakuwa na udhaifu wa kiume. Wakati mwingine unasema tumerogwa, tumerogwa. Wakati mwingine sio kurogwa. Inawezekana kuna kidude kimekuikalia kwenye mishipa ya uume, nguvu zako zinakuwa ndogo. Tatizo nini? Mazingira ya kuzaliwa. Ni kwa sababu hatuwezi kuwauliza wazee wetu, bana, mlitoka wewe na baba mlifanyaje, mlisomaga dua? Hatuwezi kuwauliza. Lakini wazee wenyewe wanasema mtoto wangu wa kwanza tukusomaga dua, mtoto wangu wa pili. Wao wenyewe ni siri yao. Kinachotokea, mazingira tuliyokuwa nayo ya kimaisha kuwa ngumu, ndio tunapita tunajua mazingira tuliyozaliwa ni mazingira mabovu. Kama ni kile kimeenda kuikaa kwenye kiuno, watu wengine wanapata maradhi ya kiuno, unatibiwa hautibiki, kumbe kuna kidude kimesimamia pale kwenye kiuno, kimeishi kimepanga pale. Kwa wanawake kuna vingine vinaenda kuikaa kwenye uke wao, anakuwa labda kinaua uzazi, na kama anaweza kuwa na uzazi, anakuwa mara kwa mara anaota kwamba anaingiliwa na mwanaume asiyemjua, au kabisa ukizaa mtoto mtoto anakufa, au ukizaa mtoto mtoto anakuwa ni kilema. Kwa hiyo kulingana na vile mashaitani ambavyo vimeingia katika mwili wa mwanadamu, wanadamu wote duniani, Waislamu kama vile Wakristo, wapagani wasiokuwa wapagani, wanaingiliwa na matatizo kama hayo kwa kule kukosa kufuata na kutekeleza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuache hilo. Tizama sasa tunavyokuwa tunatafuta. Watu wako wanatafuta kazi maisha mazima, miaka yote, akipata kazi anaacha, inatoka. Akipata kazi wakati mwingine haidumu, na wakati mwingine anakosa kabisa, maisha yanakuwa magumu. Tizama hali ambayo ulikuwa nayo na mazingira gani umepitia. Sasa inakuja kutokea hata Uafrika wenyewe tunaokuwa nao unachangia kuweza kupata magumu na matatizo yanayotukabili usiku na mchana. Leo Waafrika hatuna hata fikra ya kuendelea wala kuendesha wengine. Hatuna fikra ya Uafrika, ni kuharibiana, ni kufungana. Unaweza ukashangaa baba na mama ukoo wa babu walikuwa na malumbano, malumbano yao ikawaathiri watoto. Usishangae baba mkubwa anawaroga watoto wa baba mdogo, baba mdogo anawafunga kiuchawi watoto wa baba mkubwa, shangazi anaroga watoto wa kaka yake, kaka hivyo hivyo. Kwa nini? Kama kulikuwa malumbano, wanaharibiana watoto. Na ndio Uafrika tuliokuwa nao. Uchawi ni mkubwa, na uchawi wa Kiafrika hauleti maendeleo kwa Afrika, lakini inaenda kuleta sababu ya Waafrika kuathirika na kutokuendelea.
Mfano mmoja katika njia wanazozitumia watu wa familia wenye vijicho vichafu ya kuwadhuru wengine, hapo hapo katika milango yetu tunapokuwa tunaingia, tukitoka ni hapo, tukiingia ni hapo. Wanakuja katika njia ya kutaka kukuangia wewe. Unalala na mke wako na familia yako, wanakuja usiku na wa manane, wakiwa wawili watatu, wanakuja wakiwa uchi, wanafika pale kwenye mlango kukuangia we Muislamu. Familia sio maajabu, unakuja kuona ni mmoja katika familia. Wanakuja na kitambaa laini wamekiroanisha na damu ya watoto wadogo, alafu wanakuja wanadekia pale katikati ya mlango wako unapokuwa umepita, ukitoka unapita, ukiingia. Wakisha kidekia pale, wanakuja wanachukua majani ya mti ambao kwetu tunaita kimavimavi. Ni mti ambao ukiusogelea unasikia harufu harufu kama mavi. Mti huo si mnaujua? Huyo mti ukiusogelea unasikia unanukanuka harufu kama mavi. Wanachukua majani yake, wanakuwa wanaifinya finya, alafu wanaifunga. Naam, shukran. Wanaifunga funga katika kile kitambaa. Wanaenda katika majani mengine ambayo ukiigusa hivi yale majani yanalala. Si mnaona majani hayo? Ukiigusa hivi yanakuwa yanalala. Wanachukua hayo majani, wanaifikinya fikinya, wanaifunga kwa kile kitembe. Wanachukua miti mingine miwili mitatu, majani yake wanaifunga funga, wanaitia kwa kile kitembe, kisha wanafunga. Wanaenda katika kaburi ya mtoto mdogo, wanafukua pale kidogo, alafu wanatia kile kitambaa pale. Wanapotia kile kitambaa, wanatia kile kitambaa na wako wanakutaja na wewe na mtoto wako wa kwanza, wa pili kwa majina, na watoto ambao hawa watoto wako watazaa, na watoto wenye hao watoto watazaa. Yani wanafunga kizazi kizima kiuchawi. Watoto wako na wenyewe watazaa, na wenye wale watazaliwa, na wenye wale watazaa hadi. Na ndio imefanyika tangu kwa wazee wetu, mababu na mababu. Uafrika wa kichawi unawaanzia kule. Ndio maana wababu wamezaa watoto katika mazingira ya ufakiri, na wao wamezaa ufakiri, na wao wanatuzaa ufakiri. Ndio maana maisha yetu iko hivyo. Na hao watoto na sisi tutawazaa nao, maisha yao itakuwa hivyo hivyo. Source ni nini? Chimbuko lake ni nini? Kule kupuuzia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inakuja kutokea leo watu wanatibika hawatibiki. Maradhi yanakukumba kwenye mwili wako mzima, tumia dawa uwezavyo, dawa imegonga. Kwa nini? Inawezekana unafungwa kiuchawi, mambo yanakuwa haiendelei. Fanya ujuavyo kimaisha, mambo haiendelei. Tengeneza mambo yako kimaisha, mambo haiendelei. Kila utakalolifanya halishiki, na likishika linaharibika mapema. Nini tatizo ya Uafrika? Uchawi unatumika katika familia. Tukienda mfano kwetu Kongo, kwetu Kongo kuna uchawi kiasi kikubwa, na ndio sababu unapokuwa unasikia Kongo vituko vyake. Kongo kuna msitu ambao ni wa pili duniani. Wa kwanza ni Amazon, wa pili ni msitu wa Kongo. Kuna miti kiasi kikubwa, na wao ukitaka kupata ufundi huu na uelewa, ingia katika Google, andika tu misitu ya ajabu katika nchi ya Kongo. Watakuletea miti ambayo iko ndani ya Kongo na maajabu yake. Kongo kuna misitu, kuna miti ambayo ukiigusa hivi, kuna mti ambao ukiugusa Kongo, ukivaa na wewe unatoa sauti, ukitoa mkojo na wewe unatoa mkojo. Mti wewe ushausikia wapi? Yaani kuna miti ya ajabu. Sasa uwingi wa miti na ndio uwingi wa wachawi. Mtu mmoja alikuwa anadaiwa mwaka mzima, iko nadaiwa mpaka ikaenda kwa miaka miwili, mpaka ikaenda kwa miaka mitatu, mpaka anayemdai anachoka, anasema twende serikalini, hapa kwa kweli nimechoka, afadhali wakatuamulie huko. Jamaa kaona hapa nikienda serikalini, bana yeye nitafungwa kwa sababu deni ni siku nyingi. Akamwambia mke wake, bana, hapa mimi nataka kufungwa kuhusu deni, sasa tufanye aje? Mimi naona afadhali nife, mimi naona afadhali nife. Sasa ukifa tutabakiaje? Bwana anasema mimi nataka niwaandalie chakula cha mwezi, cha wiki nzima. Baada ya hicho chakula kikienea tu nife, kwa sababu bila hivyo mtafungwa na mtateseka na njaa. Bwana akatafutisha chakula cha wiki nzima, kikaenea chakula.
Chumvi iko, chumvi iko. Ehe, mafuta iko, mafuta iko. Hakuna kitu kimekosa, vitu vyote vimeenea. Sasa mimi nakufa. Haya, kufa sasa, kila kitu kimeenea. Kufa, mtu anakufa. Ta. Na aliwaambia nikifa tu mnaanza kulia. Baba yeye, mama yeye hashtuki, anajua kufa anayokufa si kufa ya kawaida. Vitu hivyo vinafanyika, jamaa amekufa. Baba mimi amekufa, amekufa, amekufa. Watu wanahudhuria, wanakuja, jamani, tulikuwa naye hapa mchana mzima, tulikuwa tunacheza cheza naye dame hapa. Basi amekufa. Na mwenye deni akapata habari. Jamani, mbona nilikuwa nimemdai maskini? Basi mimi nahepa. Haikuwa riziki yangu. Watu wanahudhuria kilioni, wakasema jamani, tusimzike, tuweze kusubiri watu wa familia watoke mbalimbali, kwa sababu huu ni mshtuko. Usiku mzoga ulinuka mpaka watu wa mji wakaona kama kwa wingi wa harufu wa huyu mzoga italeta athari nyingine katika afya. Wakasema alale tu siku moja, kwa sababu serikali hairuhusu watu waweze kuzika usiku, hairuhusu. Ndio inasema afadhali, watu wanasema afadhali alale asubuhi tuweze kumpeleka mazishini. Asubuhi mapema, kwa wingi wa harufu, watu wakamkimbiza kumzika. Wanafika makaburini, na aliyekuwa anamdai alikuwemo katika wale waliokwenda kumpeleka mazishini. Wanafika makaburini, wanachimba kaburi. Baada ya kuchimba kaburi, wanakamata maiti, wanaiweka ndani ya kaburi, wanafunika udongo tena, wanaacha ingine ya juu. Watu wanarudi, kila mtu anaona kweli tunamzika baba fulani. Watu wanarudia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, siku ya saba jamaa akasema sasa hapa nyumbani niliacha chakula cha siku 7, nikichelewa tu watakufa na njaa, sasa hapa inabidi niondoke. Jamaa anatoka, anamtokea, anamwendea ule ule aliyekuwa anamdai asubuhi mapema, wakati anajiandaa kwenda kazini. Eh bana, samahani, ulikuwa unanidai ngapi? Jamaa alihudhuria katika kumzika, anamtokea ghafla. Tap, ulikuwa unanidai ngapi? Wewe kama wewe Muislamu utajibu aje? Ulimzika majuzi juzi, sasa nakutokea, eh bana, deni yako ilikuwa ngapi? Subutu mwambie kama uko na deni yangu. Takbiri. Akamwambia kwa kweli wallahi hauna deni yangu, niisha samee, niisha samee. Akamwambia laiti ungelikubali kama wewe unanidai, ungelisubutu, ningekukokota huko uliko kwenda kuniacha. Jamaa akatoka akaingia nyumbani. Wajirani, si mbona mimi unarudi? Jamani, haikuwa kufa ya kawaida, ilikuwa tu ya kupumzika. Basi tuliwaza umekufa tu ya lote. Ilikuwa ya kupumzika. Maisha inaendelea. Vitu hivyo vipo kwa wingi wa uchawi. Kongo hapana mchezo. Sikia Kongo kwa jina, lakini nchi inayotisha kwa uchawi. Ni nchi inatisha kwa uchawi. Kuna mtu mwenye alikuwa kawaida yake anaingilia wake za watu, mwishowe wakamkamata. Walipomkamata watu wote kwenye kata wakasema jamani, tumuue. Akasema jamani, msiniui, kuliko kuniua afadhali mkate uume wangu kuliko kuniua. Watu wakasema jamani, hata kumkata uume wake sasa atakuwa kama mwenye tunamuua tu. Watu wakasema na mkate basi hata uume wake, leta kisu. Wakaleta kisu, tap, wakakata tena kuanzia mwanzo kabisa, hapana katikati. Wakakata uume wake. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wakasikia kwenye kata ya pili fujo, amekamatwa, jamani, kule kuna nini? Si watu wanaanza kuhudhuria hudhuria kwenda kuangalia, wakakuta watu ni wengi, wanamkamata mtu kwamba iko naingilia wake za watu, waisha mtafuta siku nyingi. Wakati kumuona, tulimkamata wiki jana kama alikuwa anaingilia wake za watu. Sasa mnasema iko naingilia wake za watu, jamani, huyu mnamsemea uongo. Anasema ndio, ndio kawaida yake. Anasema hapana, tulimkamata juu ya hiyo tabia, lakini tulipomkamata alisema tusimuue, tukakata uume wake. Sasa wakati tumekata uume wake kweli, jamani, huyu anaweza kaingilia mke kweli? Tuisha kata uume wake. Bana, msiseme hivyo, hajakatwa huyu. Sasa kwa nini kwa anaenda kuingilia ingilia wake za watu? Fujo, au wanamsemea au wanapinga. Watu wakasema jamani, basi tuachane na hayo, tumvue nguo zake tuweze kuchunguza.
Walipomtoa tu manguo hivi, yuko vile vile alivyozaliwa, kidude kingali kile kile, hakijakatwa hata siku, kidume yuko tu. Sasa wewe fikiria nini inayomfanya wakati uume wake tena uweze kurudi na endelee kufanya kazi? Ni wingi wa uchawi. Mabwana, katika kuendelea, sikiliza kituko kinachoshangaa. Mtoto mwanamke mmoja anasema, jamani, baada ya siku mbili anaenda kumwaga mwenzake, jamani, mimi nataka kuolewa, baada ya siku mbili tunafanya harusi, tunafunga nikaa na harusi hapo hapo, niombee dua rafiki yangu. Rafiki yake akakubali na furaha, alhamdulillah, alhamdulillah. Kumbe kana mkona kwenye nafsi yake. Alipotoka hapo akaenda kumwambia mama yake, mama, Amina tayari anataka kuolewa, lakini iko nanifahamisha kama kunichekelea kwamba mimi sijapata mchumba. Mama yake akamwambia, mtoto wangu tulia, na mwenzako naye hataolewa. Sana kuchekelea, haolewi. Mama, hapana, ataolewa. Baada tu ya siku mbili wanafunga nikaa. Mama yake anamwambia hawezi kuolewa, wewe tulia. Amina analala leo, asubuhi anaamka kifua chake chote hakuna. Hii madude madude yake yote yote na kivimbe kivimbe kisi kinavyovimba vimepotea. Anakuwa hivi, Wafaransa wanasema pla, hamna kitu. Maziwa kama mimi na wewe hakuna. Habari zikafika kwa mchumba wake. Kwanza mama yake alishtuka, yeye mwenyewe Amina anaamka, mama, yala nini? Maziwa yangu hakuna. Yamekwenda wapi? Kuchungulia hivi hamna kitu. Inabakia hivi kama ya mwanaume. Kuchungulia madudu yake hivi hamna. Habari ikafika kwa mchumba, kuja kutizama ni hivyo hivyo, akaamua kumwacha. Ndoa haikufanyika tena. Yote hiyo ni nini? Uchawi na wingi wa uchawi unaokuwa umefanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, uchawi upo wala usipinge. Lakini ilikuja kutokea wazee wanasema, jamani, tusikubali hivi. Walienda kuikaa porini kwa sababu malengo wanataka waokoe jamii, waokoe jamii, waokoe familia, waokoe hali ambayo ipo inayowaletea matatizo watu kiuchawi. Watu hawaendelei, watu wanaharibiana, watu wanafungana kiuchawi. Mwisho wazee baadhi yao walitoka wakaenda kuikaa kwenye msitu, wakaikaa porini muda wa siku zaidi ya miezi miwili mitatu, wakifanya utafiti waone nini watafanya, watachuma wapi na wapi, mti gani na mti gani, wapi na wapi, ili waone kama inaweza ikaokoa matatizo ya kichawi inayowakabili watu. Mwisho wakakuja kupata miti hii mitano. Na hapo ndio nataka unisikilize kwa makini ili tuweze kumaliza. Wakapata miti mitano. Miti mitano waliopata wakaifanzia checking, maana wakaifanzia research. Wakachukua unga wa majani yake, wakachukua unga wa mizizi yake, wakaingia nayo mjini. Serikali ikasema fanyeni. Wakakuwa sasa wanaanza kupima pima sasa. Wanawapa mafamilia, pimeni pimeni pimeni, tumieni tumieni tumieni. Watu wakawa wanaitumia, watu wakawa wanakunywa, watu wakawa wanakoga. Na kwa leo Wakristo wanaitumia, Waislamu wanaitumia. Lakini namna Waislamu wanavyoitumia ndio tunarudi pale, likulli shay'in tariqun wa tariqul jannati na'im. Namna ya kuweza kuitumia kwa Waislamu ni kuitumia kwa Qur'an. Waislamu wanavyoitumia, unachukua unga wake, tia ndani ya maji ya lita 7, uende baharini uchukue maji 7 ya mawimbi. Si mnajua mawimbi? Hii mawimbi yenye inakujaga vuu huu, tiba kubwa sana katika mazingira ya kumfungua mtu. Unakwenda na chombo, inapokuja tu yale ile bahari ile mawimbi vuu, unazoa kidogo, unaweka kwenye chombo, unangoja ingine inakuja ya pili vu, kabla haijarudi unachota tena unaweka ingine, inakuja mpaka ienee mawimbi ngapi? 7. Kamata hayo maji uende uyachange na ile ya lita 7 ambayo umeweka ndani ile dawa. Au unaweza ukatayarisha ukaandaa lita 7, ukaenda ukachukua yale maji ya mawimbi 7, unachanga, kisha unachukua dawa unaweka ule unga, alafu piga Suratul Fatiha, uhakikishe hewa ya mdomo wako ifike kwenye maji, kwa sababu Suratul Fatiha ina aya 7. Umeandaa lita 7, unachukua mawimbi 7, unapiga aya 7 ya Suratul Fatiha bila kuitikia amin, alafu unaisoma mara 7, alafu utaitumia siku 7.
Tiba hiyo uzingatie. Lita 7 ya kawaida, chukua maji ya bahari mawimbi 7, changa, kamata aya 7 uisomee ya Suratul Fatiha na uisomee mara 7 na utaitumia siku 7. Sasa maelekezo, utakapomaliza kuisomea, chukua haya maji unayaweka. Ukishayaweka sehemu, andaa sasa maji mengine kwenye ndoo kiasi hivi ya kuanza kukoga. Chukua kama kikombe kimoja ndani ya ile maji, unakuja unachangana na hii. Ukishaichangana, ingia nafasi ya kukoga, isiwi chooni wala isiwi bafuni. Toa nguo zako, chota maji. Kabla ya kujimiminia, tia manuizi. Kwa kule kuisomea Suratul Fatiha, Mtume anasema Suratul Fatiha ni sura mama. Kwa nini ameipanga sura, ameipanga mama? Kwa sababu ni mama wa Qur'an. Kwa kuwa asili ya mama ni mwenye kuzaa, ambacho hakikuwepo kinatokea. Sote tumezaliwa na wamama, hatukuwepo, akili wa mama zetu wametuzaa. Mtume akaipanga mama kwa sababu asili ya mama ni kuzaa. Kwa hiyo Suratul Fatiha katika elimu unaweza ukaitumia ikawa sababu ya kukufungulia kile kinachofungwa. Inategemea sasa ni njia gani unaweza ukatumia za halali katika elimu. Sasa baada ya kuwa umeshaisomea ndio unatia sasa manuizi kabla ya kujimiminia. Wewe mwenyewe unajua manuizi yake. Mmoja wapo katika mfano wa manuizi unasema nimetia maji ya bahari kwa sababu asili ya maji ya bahari haiachi kitu kichafu. Unaona ile mawimbi inapokuwa inakuja hivi, inakuwa ni kutoa uchafu kule na kuitupa nje. Sasa unapokuwa unaichanga ndani ile maji, ukapiga Suratul Fatiha, unasema nimeweka ndani maji hii, maji ya bahari, kwa sababu asili ya maji ya bahari haiachi kitu kichafu. Kwa hiyo mwili wangu usibakize kitu kichafu chochote. Kitu chochote ambacho ni kimenifunga, kifungo cha kichawi, kifungo cha mashaitani, chochote basi kiweze kutoka, nifunguke, nifanikishe mambo yangu, nuksi niondoke. Kwa utukufu wa Suratul Fatiha unajimiminia mwili mzima upate maji. Unafanya hivyo asubuhi na jioni. Ule mlio wa maji kumwagika chini, kudondoka chini, ule mlio ni pigo kwa yule aliyechangia kukufunga kiuchawi. Mambo yanaweza kuwa haiendeki, kumbe kuna yule aliyekufunga kiuchawi. Wanaweza kuwa ni watatu, wanne, ima mmoja. Basi ule mlio wa maji kudondoka chini, pigo sana kubwa kwa yule aliyechangia kuweza kukufunga kiuchawi. Alafu sasa anaweza kubabaika kule akatafuta nani mwenye yuko ananipiga, nani mwenye yuko ananitesa hivi. Akija kugundua ni wewe ndio mwenye uko unamfanya hivyo, atatafuta ni maji gani ima ni dawa gani ambayo uko unatumia kwa ajili ya kumpiga. Akiipata anaimwaga. Na ndio sababu wakati wa kuiweka uiweke kwa kuhifadhi vizuri. Ukikamata tena unga mdogo unatia ndani ya mafuta, huyo huyo unga ambao ulitia kwa kukoga, unakamata tena mdogo unatia ndani ya mafuta yako yoyote ya kujipaka. Unakuwa unajipaka asubuhi na jioni, muda wa siku 21, unatia kinga. Atakapokuja wala akagundua ni wewe, akaja kusema akuharibu, akurudishie kifungo, anapiga swata. Hiyo ni tiba na njia ya kwanza. Hayo hayo maji, nenda utengeneze nyumba kwa kunyunyiza nyunyiza kila pembe nne, kila pembe nne ya nyumba yako unanyunyiza juu, unanyunyiza chini, unanyunyiza juu, unanyunyiza chini, unanyunyiza juu, unanyunyiza. Ukiona hii ni kazi kubwa, kamata hata unga fulani, unga mdogo, uwashe moto katikati ya nyumba, iweke ule unga pale, ule moshi na ile harufu, kama pako kitu chochote kimepanga ndani, iwe ni wachawi, iwe ni mashaitani, utashangaa. Mapanya, unaonaga mapanya yako mengi, unafikiria ni mapanya ya kawaida, kumbe panya mtu. Utaona zinatafuta njia ya kupenya, utashangaa hii mapanya zote zilikuwa wapi? Inakuwa kama zimekusanyika fasi moja, zinatoka mashimo, zingine zinatoka hapa, zinaanza kimbia. Unajua hao panya mtu hao. Mamende hivyo hivyo. Utaona vitu vya ajabu ajabu kama vilikuwa vinapanga ndani ya nyumba yako. Watu wengi wanaishi na mashaitani ndani bila kujua. Watu wengi wanaishi na wachawi ndani bila kujua. Tengeneza nyumba yako kwa hiyo mfumo. Hayo hayo maji kamata, uende unyunyize nyunyize kwenye bidhaa yako, kwenye shughuli zako za biashara, hayo hayo maji. Kwa hiyo matukio ni mengi katika njia ya kutumia ili uweze kujifungua. Ikiwa ulikuwa na kifungo chochote cha kitawi kinakusababishia mpaka kufunga maeneo ya riziki yako, kufunga maeneo ya shughuli yako, unakuwa kila kenye utafanya kikamatiki, kifungo cha kichawi. Kwa hiyo ujifungue. Sio hilo tu, kamata unga mwingine sasa, ule unga uliofanya wa majani, unakamata lita 3 ya maji, Tia yote ndani ya maji, chemsha. Ikishachemka, ichemke mpaka wewe peke unahakikisha hapo imechemka. Ishushe ipoe. Kunywa nusu kikombe asubuhi na jioni. Kuna matukio mawili ima matatu. Inawezekana ukatapika au ukaendesha. Na kama utatapika, tizama yale matapishi unayotapika ni matapishi gani? Sio maajabu ukaona vitu vya ajabu ajabu venye ulikuwa hautegemei hata kama uliwahi kuvila siku gani. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anatumia akatapika mguu wa chura. Sasa nilikula mguu wa chura lini? Kwambia ndio hivyo. Haukuwahi kukula, umelishwa, ni uchawi uliolishwa. Machozi anaanza kumtoka, anaanza alikuwa ni mwanamke. Mambo kama hayo. Tizama kile unachokitapika au kile unachokiendesha. Na wakati mwingine huwezi ukaendesha, huwezi ukatapika, vikawa vimekimbia. Mashaitani ya aina yoyote yalikuwa mwilini unakimbiza, uchawi wa aina yoyote uliokuwa mwilini unakuwa umetoa. Na ndio vile kutapika, inaweza kuwa umetapika vile vyote vichawi ambao ulikuwa umekula. Uchawi wa aina yoyote unakuwa unautoa. Na wakati mwingine huwezi ukatapika, huwezi ukaendesha, vinakuwa vimekimbia hewani hewani. Unakuwa umemaliza hali na unakuwa umetengeneza. Acha kwenda kuwashirikina, mtapoteza pesa bure na hakuna mtakachokipata. Na Mtume anasema faqad kharaja min alislam, amekwisha toka katika Uislamu mwenye kwenda kuwashirikina. Tuache kwa tunajitia kwenda kuwashirikina. Tunaenda kufanya nini kwa shirikina? Tiba kamili kwanza ni Qur'an. Tafuta dawa ya halali ambayo unayojua, tumia na Qur'an, utaona unapata mwelekeo mzuri na mwili wako unakuwa sawa. Sitaki niwe mrefu sana, ila ukiitafuta hii ni mpaka uende Kongo, na watu wako wanatoka huku na kule wanaifuata Kongo, lakini kuna wengine wanahitaji waende, lakini uwezo hawana. Ndio tumesema hivi, nitakapokuja huku, nilikuwa nimeahidi tangu mwaka juzi kwamba siku nitakuja huku, nitakuja naleta ule unga, na leo nakuwa na miezi miwili mitatu, nilileta imeisha, niko naenda na igawa, nimeanza tangu Kigoma, nikipeleka Mwanza, nikipeleka Kahama, nikipeleka, naenda tu na wagawia gawia Waislamu kama sadaka, naenda na wagawia gawia kama zawadi, lakini sasa ni ndogo. Leo nabakia na kiwango, nikasema hivi, niko naandaa kuondoka. Maadamu nilikuja nikahutubu, basi nikasema acha niwaletee Waislamu nao insha Allah kila mmoja aweze kupata ingalao kiasi kiasi, kama ni pakti mbili, kama ni pakti tatu, aende atumie. Nina uhakika utaona mabadiliko, ila ninachokwambia ukiona mabadiliko ya kimaisha kenye nitakwambia ndio utoe sadaka msikitini, au saidia mayatima, saidia wajane, saidia watoto wenye kuwa wanasoma Qur'an, saidia mafakiri, saidia ambako unaona msikiti uko unajengwa, na mimi unisomee dua. Tuseme insha Allah. Nimekuja nao ni ndogo, na insha Allah nataka nimpe kila moja moja, kila moja moja aende ajishughulikie kokote kwenye unajua wewe, unajua kama una shughuli yoyote, kama ni sokoni, kama ni barabarani, unafanya shughuli yako ya kimaisha. Usisahau, chukua haya maji uende unyunyize na utie manuizi. Tia manuizi. Kama ni sokoni, usifikiri soko ni soko tu. Mtume anasema unapoingia sokoni usiingie wa kwanza, na unapotoka sokoni usitoke wa mwisho. Na ukiingia soma dua, na ukitoka soma dua. Kwa nini? Kwa sababu maeneo ya soko ni maeneo ya wachawi, maeneo ya mashaitani, wanaharibiana bidhaa, wanaharibiana shughuli za sokoni. Kuna mabala zinazofanyika katika bidhaa za sokoni. Kwa hiyo kama una bidhaa, una biashara yako, una kazi zako sokoni, nenda ukanyunyize nyunyize, na huku uko nasoma kul huwallahu. Kama pako kichafu ambacho kimefanyika katika biashara yako, utakuwa umekiondoa. Kwa watoto wanawake ambao hawajaolewa, wanahitaji waolewe, muelekeze atie tu mikono yake ndani ya ile maji, aingie chumbani kwake, kifua kiache wazi, alafu aanze kuchuya maziwa yake, anaichuya maziwa yake na huku iko na nuia, alafu amalizie kwa utukufu wa surati al-Fatiha, kwa sababu dawa haiponyi, kinachoponya ni uwezo wa Allah. Dawa tunazotumia ni sababu tu, lakini mwenye kupona ni nani? Allah. Kwa hiyo anyunyize, kisha amalizie kwa utukufu wa surati al-Fatiha, ataolewa kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo matukio yako mengi inategemea na nini unachokilenga ili upate mwelekeo. Sitaki niwe mrefu inshallah. Nataka wewe nikupe na uende utumie na uwe na mimi. Andika namba yangu. Tukio lolote litakalokutukia basi niite nikuelekeze. Ukiona unatapika wewe Muislamu usishtuki. Ukiona unaendesha usishtuki.
Lolote ambalo utaliona usishtuki, wewe niite tu nikuelekeze, na utaona maisha yanabadilika. Kuna watu wanasumbuka hapa na maradhi. Kuna maradhi mengine si maradhi ya kawaida, imeikaliwa na madude. Tumia dawa ujuavyo, maadamu imefika pale kwenye tatizo na kuna vitu vimeikaa pale, vinachukua dawa vinaitia pembeni. Mara wakati mwingine utasema huyu mtu ananipa dawa yake ni ya uongo, mtapeli, sijui nini. Dawa ni yenyewe, lakini pale kwenye umeenda kupata watu wanatoa shukrani. Sheikh, tunashukuru, wallahi Mungu akulipe, Mungu akusaidie. Nimepata mtu mmoja anakuja ananiletea 120,000 na kuku mbili, nikashukuru. Tulikuwa na mwenyeji wetu pale, Sheikh pale, Sheikh wangu pale, nikashukuru, kafanikisha. Kuna vijana wengine wamekuja nyumbani na gari pale kuja kutoa shukrani, na sisi tunafurahi hivyo, kwa sababu unapotumia na unaona mabadiliko, na sisi tunafurahi. Na kuomba wewe Muislamu, hapana kupuuzia. Ndio maana nimeweka uwepesi ili kila mtu ajikute anayo, ajikute anayo na aende atengeneze maisha. Tuokoe watoto wetu, umaskini unakuwa mwingi. Watoto wanaume waache kuzurura kwa ajili ya kukosa kazi. Kama utakoga koga, unuie kazi. Mambo kama hayo. Haya, tunaandika 07 tayari, 07 47 99 23 45. Narudi tena 07 47 99 23 45. Hapo unaweza ukanipigia nikuelekeze inshallah. Tunafanya hivi kwa sababu hatuna uwezo mwingine wa kusaidiana. Ukiniambia nikupe hela, mimi mwenyewe niko mhubiri, hela nitazitoa, sikupi. Lakini huu ndio uwezo wangu wa mimi kukusaidia wewe Muislamu, kwa sababu tumeshateseka muda mrefu. Kwa hiyo kila mtu aweze kufanya hivyo na kumtegemea Allah. Tuache kwenda kwa washirikina. Watu wengi sana wako wanaenda kwa washirikina, wengine wanaamua kwenda hata kwa majumba ya maombi. Wakati mwingine tutakuwa tuko tunasali hapa tunafikiri ni Uislamu, kumbe tuisharitadi bila kujua. Basi inshallah tunaomba dua. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika minal qawmil kafirin. Ya ilahi al-awwalin wal akhirin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Allah, tunainua mikono yetu midhalili mbele yako. Magumu ni mengi ya Allah, matatizo na mabalaa yako mengi ya Allah, tunakosa mahala pa kwenda, tunakuja mbele yako ya Allah. Tutizame kwa jicho la huruma, tusikilize kwa masikio ya huruma. Usioni wingi wa madhambi yetu ya Allah, usioni ukubwa wa maasi yetu ya Allah. Ukiyaona itakuwa sababu ya wewe kukataa kututekelezea haja zetu, lakini tunaomba uone rehema zako, tunaomba utizame rehema zako, kwa sababu rehema zako ni nyingi kuliko hasira zako. Tutekelezee haja zetu ya Allah, tuondolee magumu tuliyokuwa nayo, tuondolee uzito wa maisha ya Allah, tuzidishie kila la kheri. Yeyote aliyetoa sadaka yake ya Allah, kutoa si utajiri, lakini kutoa ni roho njema. Tunakuomba Mungu wa huruma, mzidishie kila la kheri, mletee uwepesi wa maisha yake, analolilenga kimaisha mtekelezee. Uzito ya Allah utuondolee, utuwekee uwepesi wa maisha yetu. Aliyekuwa hana basi umpatishie katika kule atakapokwenda. Asiyekuwa na kazi mletee sababu ya kupata kazi, na aliyekuwa na kazi mletee sababu ya maendeleo katika kazi yake. Kila aliyekuwa na maradhi ya Allah mletee sababu ya kupata tiba ya maradhi yake. Kila atakachotumia iwe ni dawa ya magonjwa yake. Akila chakula cha halali iwe ni dawa ya magonjwa yake. Akinywa kinywaji cha halali iwe ni dawa ya magonjwa yake, kwa utukufu wako na kwa uwezo wako. Watoto wanawake ambao bado hawajaolewa waletee sababu ya kupata kuolewa, wapate waume wenye huruma na mapenzi. Na wale ambao bado hawajaoa ya Allah waletee sababu ya kuweza kuoa.
Tia maelewano katika ujumba wa Kiislamu, tia baraka katika ujumba wa Kiislamu, tia kheri katika ujumba wa Kiislamu. Waislamu waletee mafanikio katika shughuli zao kwa utukufu wako na kwa uwezo wako ya Allah. Tuwekee ulaini katika mambo yetu, tuwekee wepesi katika mambo yetu, tuwekee mafanikio katika mambo yetu, utuzingue.